Kama nilivyokwambia, yani siku zote niko napambana kwa ajili yako mpenzi wangu. Na unafahamu ni kiasi gani ninavyokupenda. Unajua sisi Waislamu tumeambiwa tuoe wanawake wanne wanne, lakini mimi hata wawili sitaki. Ndio maana nataka nikimaliza hapa nikirudi kule nyumbani, yule shoga yako ni lazima nimwache. Yaani piga wagagaza lazima nimwache. Cha kukwambia tu kwamba sasa hivi nimekununulia kiwanja Mto Msimbazi.
Wewe.
Vipi hapo? Nawauliza nyinyi vipi, amnisikia au?
Kwani vipi?
Vipi wewe hujui kama huyu shemeji yako?
Kwa hiyo
Mume wangu, na wewe hujui kama huyu rafiki yangu? Sasa wewe malaya sugu nikupashe. Si umeamua kumchukua huyu bwana na kuachia, ila tabia yake sikwambii. Hey, kwa taarifa yako sasa, ujiandae kufua mashuka na kuanika magodoro kila siku nje. Upo shoga yangu na ila pempasi uwe nayo, ila tabia yake siri yangu sikwambii.
Hapo tumeshamaliza.
Kwamba
Kikojozi.
Nani kikojozi?
Hayo umesema
Unaniita mimi kikojozi? Yaani umeamua kunidharau na kuniita kikojozi mbele ya mke wangu?
anakudhalilisha.
Yesu! Mke wangu hapa hamna mwanamke hapa.
Mimi si
Hapa mwanamke hakuna hapa. Hem, tuondoke mke wangu. Nitakuja na kufiligisa mimi.
Kwendeni.
Anakuita kikojozi na ule umepotea wapi na kikwali?
Basi tu unaambiwa mke wangu kuhangaika huku.
Mtu mweusi kama nini?
Yaani mimi ananiita hapa kwa ajili ya kuninanga.
No, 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 no.